E bwana, this time around tunavuka boda, tunaenda nje ya mipaka ya Bongo ambapo kuna story nyingi sana zimeendelea ku break up, zimeendelea ku happen kwenye kiwanda cha burudani. Sasa keep enjoying na usisahau kuwa familia na sisi kwa kugusa alama ya subscribe, kisha una notification kwenye simu yako ili kuendelea kuzipata taarifa kemkem ambazo zinakuwa zina break up kwenye mitandao ya kijamii hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Huko nje Tanzania kuna nini ambacho kimeweza kuzungumziwa zaidi, nini ambacho kimeweza ku break up headline? Azina kwamba mwanasheria wa Diddy ajiondoa kwenye case ambayo imekuwa ikimtuhumu bana Sean Diddy. Bana, mwanasheria mmoja maarufu wa Sean Diddy maarufu kama P Diddy Combs bana, Anton Lico of course amejiondoa rasmi sasa kumwakilisha mteja wake katika kesi inayomkabili. Of course ni kulingana na ripoti ya TMZ bana, Lico alikiri juu ya kujiondoa katika kesi hiyo ya mahakama, akieleza kwamba hawezi kuendelea kama wakili wa Combs kwa hali yoyote ile, ingawa hakutoa sababu maalum ambayo ilikuwa inamface. Lico bana amerejea alirejea hali yake, hali halisi ya mteja katika taarifa yake, akionyesha umuhimu wa kuhifadhi maelezo ya ndani ya mteja. Of course Diddy aliwakilisha wanasheria wengine wengi na kesi hiyo inaendelea kama ilivyopangwa. Tarehe ya kesi hiyo imewekwa Mei 5, 2025 na of course Diddy anatarajiwa kuendelea na maandalizi ya kesi hiyo akifuatiwa na ushauri kutoka kwa wanasheria wake. Sasa kumekuwa kuna ishu mbalimbali ambazo zikimkumba P Diddy ambaye of course kila kukicha amekuwa akiamka na historia mpya, kila kukicha ambaye amekuwa akiamka na new issue ambayo imekuwa ikimface. Sasa mwanasheria wake ambaye alikuwa akisimamia kesi yake ya Ban Lico ameamua kujitoa na kujiondoa kwenye kesi hiyo. Of course wanasheria huwa wanasimamia kesi mbalimbali za ambazo zimekuwa zikiwa face watu tofauti tofauti, of course ma celebrities kibao na ma superstar. So inafika time kama mtu anakuwa anaondoka kwenye kesi, ina maana kwamba kuna namna fulani hivi watu wanakuwa wanashindwa namna ya kukutetea kwa sababu kunakuwa kuna ukweli, lakini wanasheria huwa wanajitahidi kuupindisha kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa viki happen. E bana, kwa taarifa zingine, taarifa kama hizi hapa, hakikisha unabakia na mimi kuanzia hapa mpaka baadaye sana, ambako nakuwa nakupatia info mbalimbali. Wadau wana comment nini juu ya issue ya kwake Diddy mara baada ya mwanasheria wake kuweza kumquit yo bana? Tuweze tukafahamu comment chache za mashabiki juu ya issue ya P Diddy ambayo imekuwa ikimface kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo kwenye kiwanda cha muziki. Huyu anakwambia jamani, tuwe tunaomba Mungu atuepushe, atupe mwisho mema. Huyu anakwambia system might have threatened him. Huyu anakwambia tatizo kesi inanuka. Bana, huyu anakwambia mwamba kaona huu msala ni kamzozo na nusu. Lakini huyu anakwambia bombokla, anakwambia mambo yasiwe mengi, akaamua kuondoka zake. Anakwambia mbona kama kimeumana, anakwambia hataki zambi dakika yenyewe za jioni. Anakwambia kesi imeisha kuwa ngumu, hii inamletea chai na yeye kawekwa ndani, mdhamini kashtakiwa. Nakwambia huyu bwegi namkubali, ile mitandao yake mwache afe tu. Bana. Of course ni comment chache za mashabiki juu ya issue ambayo inamhusu P Diddy. Bana, baada ya mwanasheria wake kuweza kuachana naye na kuendelea na harakati zingine. Je, ni kesi imemshinda au kwamba ameamua kufuata taratibu na kuacha mambo mengine yaendelee?